Huduma ya maji? Mbona kama sauti zimepungua? Kweli? Ndio. Wakati mnaandaliwa kuja, alipita hapa mama yenu mkubwa ambaye sisi kwetu ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Unajua UWT? Ndio. Ni nini? Wa Chama cha Mapinduzi. Si ndio eh? Ndio. Ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, ambao mnaona mama zenu wengine hawa wamekuja kunipokea kwa upendo. Mwenyekiti wetu wa taifa anaitwa Mama Mary Chatanda, wajina wangu. Kwa hiyo alituagiza sisi Wizara ya Maji tuhakikishe kabla nyinyi hamjafika maji yatoke. Si mnafahamu? Ndio. Kwa hiyo sasa yule ni bosi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Watendaji wetu walitoa taarifa kwamba wamefanya, lakini nikasema kwa sababu ni agizo la mjumbe wa kamati kuu, ni agizo la mwenyekiti wa UWT Taifa, nina kila sababu ya kuja kuhakiki maji kweli yanatoka ya kutosha. Kwa hiyo mabafu yetu yale ya kisasa yote maji yanatoka? Ndio. Na yale maeneo yetu tuliotengewa kwa ajili ya maji ya kunywa pia yanatoka? Ndio. Kwa hiyo nyinyi mko salama? Ndio. Basi mimi ziara yangu imeisha. Kila kitu kinawezekana hapa chini ya jua, kila kitu kinawezekana. Amina. Na ukishapata fursa ya kufikia hapa mlipofika nyie, ni hatua kubwa kwenye level za elimu. Kwa hiyo endeleeni kutulia, jitunzeni, jitunzeni sana ili muweze kumaliza masomo yenu mkiwa salama. Sawa eh? Ndio. Mnapoenda likizo, jitunzeni sana. Msidanganyike. Mpo kwenye umri wa kudanganyika na mpo kwenye umri wa kujiona kwamba mnaweza, na mpo kwenye umri wa kuona kwamba we mama vipi, kwani uniamini? Mi naweza. Mi nina binti wa umri wenu yuko form 6. Sawa? Ndio. Mna wangapi wana miaka 17 hapa? Yaani nyie ndio mmelingana na mtoto wangu. Sawa? Kwa hiyo yeye pia muda fulani huwa anamuonja. Mama, kwani uniamini? Mimi naweza. Mimi hicho najua bwana, usiniambie habari za wanaume mama, mimi nawaweza hao. Mimba za utotoni mimi sio sehemu yangu. Naambia bwana, mimi wajibu wangu kukukumbusha. Sawa eh? Ndio. Hata walimu wenu wakiwa wanawakumbusha, mimba za utotoni sio dili. Hata kama mama yetu mpenzi Dr. Samia amesema utajifungua utarudi shule, lakini kwa nini ukimbilie hayo? Mnanielewa vizuri? Ndio. Kila jambo na wakati wake. Sawa? Ndio. Muda wa kuwa mama utafika, utakuwa mama unayefurahia kuwa mama. Yaani umemaliza degree yako, yule mchumba sasa ukamruhusu, mkafuata utaratibu, ukatoka nyumbani kwenu kwa heshima, sio unaondoka tu. Haina adabu. Hata kule wanaokuchukua hawatakupa heshima. Wakija kufuata utaratibu, ukaenda kule una kadigrii kako angalau kamoja, eh? Ukijifungua una uwezo wa kuchukua Pampers. Unataka leo mtoto wako anywe sijui STN6 utanunua. Ukitaka leo mtoto wako anywe Lactogen utaweza. Ukitaka mtoto yani, au sio? Hayo yanawezekana kama utatoa nafasi kwa kila swala na wakati wake. Ukikimbilia hapo ulipo, jamaa likakuzidi akili likakutandika mimba. Kwanza mimba yenyewe huna uhuru nayo. Uongo? Kweli.
Ukivaa gauni na msweta ili jirani asikuone kama una mimba, si ndio? Ndio. Lakini ukiipata ile mimba kwa wakati, unashona na kigauni chako kinapeperuka hivi. Unajidai, uongo? Kweli. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba sasa hivi ni wakati wenu wa kusoma. Someni watoto wangu, sawa? Ndio. Someni sana, ndio fahari yetu sisi wazazi tukiona mnafaulu vizuri. Kwa hiyo tunawaomba msome kwa bidii, tumieni fursa ambayo Mungu amewapa kumpitia Mheshimiwa Rais wetu kawajengea shule ya kisasa, si kama international school eh? Ndio. Lakini ni shule ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Si ndio? Ndio. Aim higher, your failure will always be your success. Nimesemaje? Umeelewa maana yake? If you aim higher to get A, then unfortunately the atmosphere of examination comes different. Then you get B plus. Umefeli, uongo? Uli aim kupata A. Mtihani ukaja na mauzauza, ukapambana ukapata B plus. Hata ikiwa B plain, umefeli. Wewe si uli aim A? Si umepata B? Umefeli. Si ndio? Ndio. Lakini failure yako inabaki kuwa nini? Kwa hiyo always kwenye ndoto zako aim vitu vikubwa, ili ukifeli dondokea kwenye eneo salama. Niwatakie kila laheri.